Dabi iliyopita unaweza ukasema kwamba Enoki Inonga alikuwa ana jukumu la kumzuia Fiston Kalala Mayele, lakini kwa upande wa Yanga unaweza ukasema walikuwa wana uthubutu wa kumzuia Clatous Chota Chama. Jean Baleke, Saido Ntibazonkiza wameongeza chachu katika kikosi cha Simba. Unaiona bato ya aina gani kati ya mabeki na washambuliaji wa timu zote mbili?
Unajua kwa Yanga sikumbuki ni lini ambapo Baleke amecheza na muundo huu wa Yanga ambao upo kwa hivi sasa, kwa maana ya Dickson Job, Baka au Nondo kwenye eneo la ulinzi. Ni Baleke ambaye labda alikutana na Lomalisa pamoja na Shabani Juma wakiwa kwenye ligi ya Kongo au wakiwa timu ya taifa ya Kongo. Nategemea kuona utofauti zaidi kwenye eneo la mbele, na huenda wakamzidi ujanja au yeye akawazidi ujanja kutokana na kuwa hawajawahi kukutana. Lakini kwa upande wa Mayele anaelewa Inonga anacheza vipi, anaelewa Onyango anacheza vipi. Onyango labda mipira ya juu hawezi vizuri, anaelewa. Inonga labda hana kasi, kwa anaelewa namna gani ambavyo anaenda kukabiliana na ulinzi wa la Simba. Jean Baleke hawaja na defenders wengi wa upande wa Yanga, kwa hiyo tutegemee kuona utofauti zaidi kwenye eneo la mbele, na kama Yanga wataweza kutumia vizuri nafasi zao na Simba wakitumia vizuri nafasi zao ambazo watatengeneza, tutaona mchezo ambao unaweza ukawa na magoli mengi, ila wasipoogopana zaidi, kwa sababu mechi kama hizi kila mtu anakuwa anamtegea mwenzake namna ambavyo wanatoka nyuma kwenda mbele zaidi.
Makocha wengi ambao wameziongoza timu ya Simba na Yanga wakipoteza mchezo huwa matokeo yake ni kufukuzwa na kuiacha timu. Robertinho anamkabili Nabi. Unaona kuna uwezekano wa kutimliwa kwa Robertinho endapo atapoteza au profesa kwamba ataondoshwa Yanga?
Ni vigumu sana kwa Simba au Yanga kuondoa kocha kwa mazingira yaliyopo hivi sasa. Inaweza ikaleta mpasuko kwenye michezo mingine ya muhimu ambayo iko mbeleni. Simba wanaenda kucheza na Wydad Casablanca na Yanga wanaenda kucheza na Rivers United. Unahitaji utulivu zaidi na kujenga hali nzuri kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla, kuelekea kwenye michezo ya muhimu kama hii. Matokeo ya mchezo huu yataenda kuathiri msimamo wa ligi kuu, yataenda kuathiri matarajio ya mashabiki, lakini sioni yakienda kuathiri benchi la ufundi kwa namna gani ambavyo wanaweza kupoteza vibarua vyao. Ni Robertinho ambaye anaenda kwenye dabi ya kwanza akiwa na Simba, ni Nabi ambaye anaenda kwenye dabi yake kama sio ya tano basi ni ya nne. Anaenda kwenye dabi ya Yanga na Simba akiwa na ubora mkubwa na rekodi nzuri ya kupata matokeo kwenye michezo ambayo imepita. Amefanya vizuri dhidi ya Simba kwenye dabi alizocheza na amekuwa kocha ambaye anaisumbua Simba tangu amekuja Simba. Ni Yanga ambayo inaenda kuwa na kocha ambaye anaijua vizuri Simba na dabi ya Kariakoo, lakini ni Simba ambayo ina kocha mgeni na anahitaji kujifunza zaidi kwenye dabi ya Kariakoo yake ya kwanza. Uzuri zaidi ana kina Patrick Rweyemamu ambao wanaielewa zaidi Simba, wamo ndani ya Simba na wamehusika kwa kiasi kikubwa kwenye kutoa ushauri labda kwenye benchi la ufundi. Ana Juma Mgunda ambaye amekuwa na Simba msimu huu kwenye mechi kadhaa, lakini pia dabi ya Kariakoo alikuwepo. Kwa ni dabi ya 9 ambayo Nabi tutegemee kuona akitoa ushindani mzuri kwa Robertinho, na Robertinho anaweza akamsurprise pia kwamba Simba hawana rekodi nzuri ya matokeo dhidi yako, ila mimi nakuja kuifanya Simba ile matokeo mazuri dhidi yako.
Bernard Morrison pamoja na Saido Ntibazonkiza ni wachezaji ambao unaweza kusema wamepishana. Ntibazonkiza amekuja Simba, Bernard Morrison ametua Yanga. Je, kuna namna yote ambayo Bernard Morrison au Saido anaweza akabadilisha matokeo ya mchezo wa hii leo?
Mbaya zaidi kwenye mechi za dabi kama hizi huwa wanatokea wachezaji ambao kwa asilimia kubwa hawategemewi kabisa, wanabadilisha taswira ya mchezo huu kwenye matokeo. Naiona Yanga ambayo inaweza ikaenda kufanya vizuri hata bila Bernard Morrison. Sio muhimu sana. Ana umuhimu wake ndani ya kikosi, lakini anaweza asianze na Yanga ikafanya vizuri kwenye nafasi yake. Kuna wachezaji wengi na wamekwisha fanya hivyo kwenye baadhi ya michezo. Simba wana Saido Ntibazonkiza, tangu ameingia Simba amekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Hutegemei kuona mchezaji ambaye amekuwa kwenye kikosi cha kwanza cha Robertinho akienda kukosa namba kwenye kikosi cha Simba. Kwa nategemea kuona takwimu alizonazo, kiwango alichonacho, lakini pia namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo la kiungo na eneo la mbele la Simba, amekuwa na muundo mzuri na Chama. Nategemea kuona akipata nafasi. Lakini kwa Bernard Morrison hajacheza mechi nyingi za ushindani na hayupo Yanga kwa miezi kadhaa na michezo kadhaa amekosekana. Kuna wachezaji wengi kama kina Kennedy Musonda, kina Tuisila Kisinda ambao wanaweza wakaingia na wakafanya kitu, kina Jezi Moloko, Aziz Ki wanaweza wakacheza pembeni na wakaonesha kitu bora zaidi. Ni Yanga ambayo sioni kama inamhitaji kwa asilimia kubwa Bernard Morrison kwenye mchezo huu kutokana na kutokuwepo kwake kwenye michezo kadhaa nyuma, lakini ni Simba ambayo inamhitaji Saido kwenye first 11.
Kwa kumalizia malizia, Oscar, dabi hii ya leo tarehe 16 unaona ina utofauti na dabi zilizopita?
Utofauti upo, takwimu za wachezaji, maingizo mapya ya baadhi ya wachezaji, Kennedy Musonda kwa Yanga, Mudathiri Yahya ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu. Musonda eneo la mbele namba zake zinazungumza, amekuwa na mchango michuano ya kimataifa na ndani amefunga. Mudathiri Yahya eneo la kiungo amekuwa na ubora na amefanya vizuri zaidi kwenye eneo la kiungo. Simba Saido Ntibazonkiza amefanya vizuri kwenye ufungaji, utengenezaji wa nafasi, nguvu yake eneo la kiungo kwenda juu ni kubwa. Jean Baleke namba zake kwenye kufunga, amekuwa mchezaji ambaye ana mwendelezo mzuri. Kutegemea mechi nzuri ambayo kuna utofauti wa namba na takwimu kwa wachezaji wageni, lakini pia makocha. Kwa upande wa Simba sasa hivi wa Robertinho, na anaenda kwenye dabi ya kwanza ambayo anahitaji kupata ushindi na kuipa Simba alama za kuikaribia Yanga kwenye mbio za ubingwa, lakini ni Simba na Yanga ambao wanaingia wote wakiwa wamefuzu kwenye hatua ya mtoano ya michuano mikubwa barani Afrika, kombe la shirikisho kwa Young Africans na upande wa Simba kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba na Yanga ambao mchezo huu wameusubiri kwa hamu na hatimaye tarehe imewadia na muda mwafaka utawadia majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati.
Usikae kwenye runinga yako ukawa na matokeo yako kichwani. Usiende kwenye kibanda umiza ukawa na matokeo yako kichwani. Usisikilize redio ukiwa na matokeo yako kichwani. Usiende uwanjani ukiwa na matokeo yako kichwani. Kaangalie mechi ya dabi, uenjoy mpira ambao utaenda kuonyeshwa na timu zote mbili. Anything can happen.
Anything can happen katika mchezo wa leo. Usiende na matokeo yako kichwani kwenye kibanda umiza ama uwanjani, au usisikilize redio ukiwa na matokeo yako kichwani. Yote kwa yote, majira ya saa 11 kipute kitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nilikuwa na Oscar Evodius, nyuma ya kamera ni Samson Swebe, langu jina ni Emmanuel Yuda. Kwa heri.